Hello, mambo vipi? Una mwanafunzi wako aidha kidato cha kwanza ama kidato cha pili, cha tatu na kuendelea, una mpango wa kumhamisha shule kutoka shule moja kwenda shule nyingine. Leo tumekuandalia namna ya kuandika barua ya kuomba uhamisho mwanafunzi huyo. Zipo aina mbili za barua hizo. Huenda unataka kumhamisha mwanafunzi huyo kutoka shule ambazo ziko ndani ya wilaya moja. Iko namna. Mfano, unamhamisha mwanafunzi kutoka shule ya sekondari Tungi ambayo iko Kigamboni, Dar es Salaam kwenda shule ya sekondari Mji Mwema ambayo iko Kigamboni pia. Namna ya kuandika barua hiyo ni lazima ufuate utaratibu ufuatao. Kwanza utaandika anwani yako wewe mwandishi wa barua hiyo. Anwani hiyo itajieleza wewe ni nani, sanduku lako la posta, sehemu ulipo pamoja na tarehe ya wakati huo. Kisha utaandika anwani ya mtu unayemwandikia. Hapa tunayemwandikia barua hii ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ambako ndiko mwanafunzi huyo alikochaguliwa aliko kwa sasa. Kwa sababu anayetoa uhamisho ni mkurugenzi wa eneo ambako mwanafunzi huyo anasoma kwa wakati huo au amechaguliwa kusoma kwa wakati huo. Hivyo utaiandika kwenda kwa mkurugenzi mtendaji, halmashauri ya wilaya ya Kigamboni, sanduku la posta XXX, Dar es Salaam. Kisha barua hii lazima uhakikishe imepitia kwa mkuu wa shule ambako ndiko mwanafunzi huyo amechaguliwa kusoma au anasoma. Kwa hiyo utaandika anwani ya mkuu wa shule, mkuu wa shule, shule ya sekondari Tungi, sanduku la posta YYY, Dar es Salaam. Alafu mwisho kabisa itapitia kule ambako ndiko unakotaka mwanafunzi huyo ahamie. Utamwandikia barua hiyo mkuu wa shule hiyo, ambapo utaandika mkuu wa shule, shule ya sekondari Mji Mwema, sanduku la posta MMM, Dar es Salaam. Kisha utaandika kichwa cha habari kinachohusu barua hiyo. Kichwa cha habari chako ni lazima kiwe na jina lote la mwanafunzi, lazima kuwe na PS namba aliyofanyia mtihani wake wa darasa la saba, na uhakikishe katika hicho kichwa chako cha habari pia kuna prem namba ya mwanafunzi huyo. Kwa hiyo utaandika yahusu maombi ya kubadilisha shule kwa mwanafunzi mwenye PS namba ifuatayo, utaitaja prem namba ifuatayo pia utaitaja, kutoka shule ya sekondari Tungi kwenda shule ya sekondari Mji Mwema. Hiki ndio kitakuwa kichwa cha habari ambacho kimekamilika, ambacho kinaweza kujieleza kwa ukubwa zaidi, kwa sababu baadhi ya watu hawana muda wa kupitia barua nzima, hivyo atasoma tu kichwa cha habari na kujua lengo haswa la barua hiyo ni nini. Baada ya hapo utaandika maelezo kwa ufupi katika main body ya barua yako, ambapo tunategemea paragrafu ya kwanza au sentensi ya kwanza utasema tafadhali husika na mada tajwa hapo juu. Kisha utaanza kujitambulisha, mimi ni fulani fulani ambaye ni mzazi wa mwanafunzi fulani aliyefaulu darasa la saba kwa wastani wa aina fulani na pia akachaguliwa kujiunga na shule ya sekondari Tungi. Hivyo ninaomba mwanafunzi wangu ahamishiwe katika shule ya sekondari Mji Mwema kutokana na sababu kadha wa kadha. Kwa utazitaja hapo sababu zako ambazo zinaweza zikawakonvinsi au kuwashawishi wanaompa ruhusa hiyo au wanampa uhamisho huo. Kisha utamaliza kwa kusema ni matumaini yangu kuwa ombi langu litakubaliwa. Wako katika ujenzi wa taifa, utaweka sahihi yako kisha utataja jina lako. Hapo utakuwa umekamilisha kuandika barua hiyo, kisha utatoka hapo na kuipeleka sehemu ambako mwanafunzi huyo unahitaji ahamie. Mkuu wa shule atasaini, then utaipeleka sehemu ambako mwanafunzi huyo anahitaji kutoka katika shule hiyo. Mkuu wa shule atasaini, kisha utaipeleka serikalini ama tunasema ofisi za manispaa au kwa mkurugenzi mtendaji mwenyewe, naye atakupa kibali kitakachothibitisha kuwa sasa unaweza kumhamisha mwanafunzi wako. Aina ya pili ya barua hizi ni kama unataka kumtoa mwanafunzi wako kutoka ndani ya mkoa mmoja kwenda ndani ya mkoa mwingine au halmashauri moja kwenda halmashauri nyingine. Mfano, mimi nataka kumtoa mwanafunzi wangu shule ya sekondari Tungi Kigamboni Dar es Salaam aende shule ya sekondari Mvomero ambayo iko Mvomero Morogoro. Utaratibu wa kufuata ni vile vile kama tulivyoandika barua awali, ila kitakachobadilika ni kwamba hivyo utaanza kwa kuandika anwani yako kama kawaida, kama tulivyoandika kwenye nafasi ya kwanza. Ukishamaliza kuandika anwani yako, utaandika anwani ya mtu unayemwandikia, ambapo hapa ambaye anatakiwa kukupa wewe uhamisho ni sehemu ambako mwanafunzi wako kwa wakati huo amepangiwa kusoma. Kwa hiyo utamwandikia mkurugenzi mtendaji wa eneo ambalo mwanafunzi wako kapangiwa kwa wakati huo. Kwa hiyo utaandika mkurugenzi mtendaji, halmashauri ya wilaya ya Kigamboni, sanduku la posta XX, Dar es Salaam.
Usisahau kumtaja na mkuu wa shule katika shule ambayo mwanafunzi huyo kapangiwa kwa wakati huo. Kwa hiyo itapitia kwa mkuu wa shule, shule ya sekondari Tungi, sanduku la posta YYY, Dar es Salaam. Kisha baada ya hapo utaweka anwani ipitie kwa mkurugenzi mtendaji wa mahali ambako unahitaji mwanafunzi huyo aende. Kwa utaandika mkurugenzi mtendaji, halmashauri ya wilaya ya Mvomero, sanduku la posta KKK, Morogoro. Kisha utaandika anwani ya mkuu wa shule katika shule ambako ndiko unahitaji mwanafunzi wako aende. Utaandika mkuu wa shule, shule ya sekondari Mvomero, sanduku la posta RRR, Morogoro. Kwa hiyo anwani zote hizi nne maana yake nini? Maana yake ni kwamba hatua ya kwanza, ukishamaliza kuijaza barua yako, utaipeleka kwanza kwa mkuu wa shule ya sekondari Mvomero ambako ndiko mwanafunzi wako unahitaji ahamie. Kwa ukifika kule, mkuu wa shule atakuambia kama nafasi ipo au haipo. Kama nafasi ipo, atasaini hapa mbele ya anwani yake na kuthibitisha kwamba anakubali mwanafunzi huyo aje katika shule yake. Kisha utapitisha kwa mkurugenzi mtendaji wa wilaya hiyo, naye atasaini na kuweka muhuri wake. Then utaenda kwa mkuu wa shule ambako mwanafunzi huyo anatoka, naye ataandika kwa maneno yake kwamba naruhusu mwanafunzi huyu aende katika shule tajwa hapo chini. Then wa mwisho atakuwa ni mkurugenzi mtendaji, naye atalithibitisha hilo kwa kusaini katika sehemu yake. Kisha kabisa utapewa kibali cha kuruhusu mwanafunzi wako sasa ahame kutoka wilaya moja ama mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine. Main board inapaswa kuwa vile vile tu, hakuna kinachobadilika. Utaandika kama ulivyoandika katika segment ya awali. Kwa hiyo nadhani kwa maelekezo hayo nitakuwa nimeeleweka ni namna gani unaweza kuandika barua yako ya maombi ya kumhamisha mwanafunzi wako kutoka shule moja kwenda shule nyingine, aidha ikiwemo ndani ya mkoa huo au ikiwa nje ya mkoa huo. Ni wako Sir Sharak. Endelea kusubscribe chaneli yetu na ili usipitwe na kila elimu tunazozitoa kwa wakati. Asante kwa kuwa nasi.